Habari na karibu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Sauti ya Vijana. Hiki ni kipindi ambacho hukujia kwako kila siku ya Jumatatu usiku wa saa 4 kamili, lakini pia marudio ni siku ya Jumanne saa 4 kamili za asubuhi, saa 8 kamili za mchana pamoja na saa 12 za jioni. Lengo kubwa la kipindi hiki cha Sauti ya Vijana ni kuweza kuona au kujionea na kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanywa na wajasiriamali vijana katika sekta mbalimbali au katika nyanja mbalimbali zikiwemo nyanja za kiuchumi, kijamii, kitamaduni, lakini pia nyanja za kisiasa pia. Lakini katika kipindi hiki siku hii ya leo tumejitupa huku kabisa maeneo ya Kitunda, nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, na huku tumekutana na ndugu zetu wa Omi Culture and Design. Hawa ni vijana ambao wanajikita zaidi katika ubunifu wa aina mbalimbali. Wanabuni vitu mbalimbali kama ambavyo mtazamaji nyuma yangu hapa unaona kabisa ubunifu ambao umeendelea hapa. Ni aina fulani ya swimming pool lakini imepambwa na mawe. Basi namna hii ndiyo kazi yao kubwa. Si hili tu, lakini hapa kuna mambo mengi sana ambayo Omi Culture and Design huwa anayafanya. Mimi ni Mujahid Rashid Mujahid na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Steven Gesapo. Tunakukaribisha mtazamaji uweze kujionea mambo matamu mazuri ambayo ndugu zetu Omi Culture and Design wanayafanya hapa. Karibu endelee kuwa nasi. Dada, sisi leo tumewatembeleeni hapa katika bustani yenu hii.
Ndiyo, karibuni sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe majina yako ili mtazamaji wangu ambaye anatufuatilia hivi sasa aweze kukutambua.
Kwa jina naitwa Mariam Musa, nafanya kazi hapa kwa Omi Culture.
Asante sana. Mariam, nyinyi mkiwa mko hapa Omi Culture and Design, tumekuwa tukiwatembeleeni mara kwa mara, lakini kadiri tunavyozidi kuja tunakuta vitu vipya vingi sana na ni vizuri kupita pengine vile ambavyo tuliviona labda safari nyingine.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hii labda ni kutokana na nini zaidi?
Hii ni kutokana kwamba na ubunifu unaozalika kila siku.
Ndio.
Ndiyo. Kwa ndo maana huwa tuna design vitu tofauti tofauti mradi kuvutia wateja zaidi.
Ndio. Asante sana, mimi nimefurahi sana. Na unajua mtu akija hapa kwa mara ya kwanza Omi Design and Culture, akiona vitu vizuri vilivyopo hapa anaweza akaogopa hata kuuliza bei.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli.
Kwanza tuambie katika upande huo wa sisi walaji, sisi wateja wenu, vitu vizuri vilivyoko hapa vinanunulika au labda ni kwa ajili ya watu wa ng'ambo huko, nchi za nje huko?
Ndiyo. Hapana kabisa.
Ndio.
Hapa vitu vipo, vipo vya maskini, vipo vya, yani tuseme kwamba vipo vya wa hali ya chini, wa hali ya katikati na wa hali ya juu zaidi.
Watu wa aina yote. Ndio.
Kwa sababu kila kitu kina ubora wake na kila kitu kina uzuri wake.
Ndio.
Kwa wateja wao wasiogope.
Ndio.
Wao waje, waulize, yani watapata kila kitu wanachokitaka kwa bei tofauti tofauti.
Ndio. Tofauti. Asante sana. Dada Mariam, kuna ule mtazamo, kwa mfano mimi nina nyumba yangu ina nafasi kubwa sana, mtu mwingine kupendezesha maua au kuweka garden kama hii, anasema mi bora nipande mchicha nitakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Ebu waambie watu wa namna hii ambao wanahisi kwamba kupanda maua ni kupoteza na pengine bora apande mchicha kwa kuwa atakula.
Hapana, huyu atakuwa anajidanganya. Uzuri wa nyumba uwe na mapambo.
Ndio.
Mapambo kama maua, kama swimming, kama hivi, kama vyungu, vyungu vipo vya kila aina hapa mnaviona vyungu vipo vingi sana, kuna ndege wale pale.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anayepanda mchicha anakuwa sana sana anajidanganya.
Ndio.
Uzuri wa nyumba ni mapambo. Sisi tunamkaribisha aje hapa ofisini kwetu, ataonana na sisi. Afu kwa uzuri zaidi, utapokuja hapa wewe una eneo lako kubwa, lakini haujui kitu gani cha kufanya, kuna option.
Ndio.
Unaweza ukamchukua bosi ukaenda naye mpaka sehemu yako, yeye sasa ndo anajua hiki aweke wapi, hiki aweke sehemu gani.
Aha. Kwa hivyo kumbe mnatoa pia huduma ile ya kwamba nikiwa na eneo langu basi mimi nawaita nyinyi Mnakuja mkiongozwa na Ommy Design Culture mwenyewe, na anaweza kukuambia bwana, kutokana na rangi yako ya nyumba hapa tufanye kitu fulani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mnatoa pia huduma hiyo ya ushauri pia.
Kabisa. Ndio. Ndio, ushauri huo unakuja kwanza ndo tunakuja kufanya kazi. Kwa sababu huwezi kuja hapa eti unataka vyungu, nataka maua, nataka kitu fulani, unaenda unapeleka kwenye nyumba yako, utakuwa sawa sawa kama unajidanganya.
Ndio.
Sisi tunatoa huduma hiyo kwamba unakuja hapa, unaondoka na bosi, kisha ondoka naye yeye sasa ndo anaenda kuangalia nyumba yako, anajua hiki aweke wapi, hiki aweke sehemu fulani. Sawa?
Tofauti pengine kwanza ningependa kufahamu Dada Mariam, wewe uko kwa muda gani hapa Ommy Culture and Design?
Mimi hapa nipo ndani ya miaka 2.
Uko kwa miaka 2 hapa.
Kwa miaka 2 sasa hivi.
Ndio. Kwa hivyo umekuwa ni mtaalamu sasa.
Sana.
Tofauti na shughuli hizi za maua, pengine kule majumbani, nyinyi huwa mnafanya nini kwenye nyumba manake nakumbuka Ommy Design Culture aliwahi kutufahamisha kwamba mnatengeneza zile wallpaper pia kwenye majumba, lakini pia mnafanya vitu vingi, mimi vingine hata sivifahamu fahamu.
Ndio. Ndio.
Labda nyinyi wataalamu unaweza mkatuambia.
Ni kweli. Ni vitu vingi sana huwa anafanya.
Ndio.
Vingi sana. Yaani sijui hata niseme.
Kutoka ndio.
Maana ni kazi nyingi sana anazozifanya na anafanya kwa ubora zaidi.
Kwa ubora zaidi. Naam, sasa tukiangalia nyinyi mko hapa Dar es Salaam na pengine huduma hizi hata watu wa mikoani kupitia IBN TV Africa watu wataona vitu hivi ambavyo nyinyi mnavifanya hapa, vitawavutia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nyinyi kama Ommy Culture and Design mnatoa huduma hizi hata nje ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya mikoani?
Ndio. Ndio. Huwa tunatoa huduma hata nje ya hapa Dar es Salaam, kwa sababu kwamba utapokuwa kwamba umetaka huduma zetu, unatakiwa kwamba unatafuta namba ya simu, tutatoa namba zetu za simu.
Ndio.
Tutapotoa namba zetu za simu, ukiwasiliana na sisi, basi sisi tutakufikishia mzigo mpaka ulipo.
Aha. Na mimi nina nyumba yangu, lakini nina eneo pia zuri tu kubwa, na nataka Ommy Culture and Design mje mnifanyie designing ya bustani.
Ndio. Ndio.
Watu tumekuwa na ukakasi pengine wa kuogopa masuala labda ya bei na kadhalika, kwa sababu ni sahihi tukiona vitu vilivyopo hapa katika bustani vinapendeza.
Ndio. Ndio.
Tuna wanyama, tuna ndege aina ya tausi, ni nembo hii mzuri tu.
Ndio. Kweli.
Tuna twiga, tuna tembo, tuna aina nyingi ya wanyama, lakini tuna chui pia.
Twiga. Kuna chui.
Hivi vyote ni nembo za taifa letu.
Ni kweli.
Lakini sasa nikiangalia vitu hivi na nikihitaji labda mnifanyie nyumbani, napo mtu labda anaweza akaogopa upande wa gharama, nalo mnamhakikishiaje hapo mteja?
Hapo sisi tunamhakikishia kwamba bei yetu ni nafuu. Kikubwa maelewano tu.
Ndio.
Na wala tunawatoa uoga, wasio waoga, imradi waweze kupendezesha nyumba zao.
Hapa mna aina ngapi za maua, Dada Mariam? Kama zote.
Kuna aina nyingi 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 kiasi kwamba hata idadi yenyewe sijui.
Naam, lakini utakuwa unajua labda aina mbili tatu labda za kwa kuzitaja kwa majina pengine. Mimi nikija hapa nasema Dada Mariam bwana, mimi sijui chochote kwa kweli, hata aina ya maua, hata jina moja mimi la maua sijui. Au nataka nyumbani kwangu bwana nikapendezeshe pale. Maua gani na maua gani yatapendeza? Labda unaweza ukatoa ukamshauri mtazamaji namna hii.
Ndio.
Aha, na inakuwaje kama manake nadhani mtakuwa na aina mbalimbali za maua, na wengi tumezoea yale maua ya plastiki.
Ndio. Ndio.
Sio yale ya kweli. Manake nikisema sio yale ya kweli nadhani utakuwa unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa nyinyi maua mlionayo hapa ni ya kweli yale, manake ni maua ya kweli au ni ya plastiki?
Sisi tuna maua natural.
Natural yale ya kumwagilia kabisa yale.
Ya kumwagilia kabisa, na kuna maua ya ndani, kuna maua ya nje, kuna maua ya juani, kuna maua ya kimvulini.
Ndio.
Yote hapa tunayo.
Dada Mariam, umetofautisha hapo aina za maua kwamba kuna maua ya ndani, kwa maana mteja akija utamshauri, utamuuliza unataka maua ya ndani, yeye atasema ndio nataka ya ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ndani ni kama chumbani, sitting room, lakini kuna ya nje, maanake kwenye ile garden yake, labda kwenye kivuli chini ya mti na kadhalika.
Kweli, ndio, ndio.
Sasa utofauti wake ukoje hapo?
Tofauti wake, ua linalowekwa ndani halipaswi kuwekwa nje kwa sababu halitakiwi kupatana na jua, kwa sababu utapoliweka juani lazima litakufa.
Ndio. Aha. Hata kama ukilimwagilia lenyewe asili yake likae kwenye kivuli.
Ehe. Ehe. Na kuna ua la nje ukiliweka ndani likikosa mwanga lazima liharibike pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa ndo tofauti yake ndo hiyo.
Aha, kwa hivyo na maua hayo nyinyi mnayo hapa. Kwa hivyo itategemea na mteja anataka maua kuyapeleka wapi.
Ndio.
Asante. Mimi nataka unielekeze kidogo hapa tulipo. Ni eneo zuri sana na naona kama ni mmechimba, kama ni kisima, kama ni nini.
Ndio.
Pengine mtazamaji ungemwelewesha vizuri, ni swimming pool hii au ni nini? Je, kitu hiki nikikitaka mimi nakipata?
Hiki ukikitaka unakipata.
Kwanza ni nini hii?
Hii ni swimming, lakini swimming hii unawekewa
Nakshi nakshi kidogo za mawe.
nakshi nakshi huku kidogo za mawe, wanyama, samaki, vitu vingi unavyovitaka wewe.
Ndio. Naona kuna kobe hapa, kuna samaki.
Kobe huyu hapa. Ko hata kama mtu akihitaji, kikubwa eneo tu.
Ndio.
Tunakuja pale tunaangalia eneo, eneo lake linaridhisha, basi tunamtengenezea kitu kama hiki.
Lakini dada Mariam, si mamilioni haya unataka
Hapana, hata sio mamilioni, sio.
Sio mamilioni. Ni hela ya kawaida ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza kumiliki.
Hela ya kawaida kabisa, kila Mtanzania anaweza. Sema tu ni uamuzi.
Ndio. Asante sana. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki, kipindi maridhawa, kipindi murwa, kipindi cha Sauti ya Vijana. Kipindi hiki ni Sauti ya Vijana, lakini leo hii tumetembelea katika eneo hili la Kitunda na tuko hapa kwa ndugu zetu hawa Omi and Design Culture au Omi Culture and Design. Ni vijana ambao wamejikita zaidi katika ubunifu wa shughuli za bustani, yani wao wamejikita zaidi katika kubuni aina mbalimbali za bustani ambazo wanaweza wakakufanyia hapo nyumbani, wanaweza kukufanyia ofisini kwako, wanaweza kukufanyia pia hotelini kwako na hata sehemu nyingine za ukumbi na kadhalika ambazo wewe unahitaji pengine ufanyiwe nakshi nakshi, upendezeshewe eneo hilo. Basi Omi Culture and Design wao wanafanya shughuli hizo, kama ambavyo tunaendelea hapa kuzungumza na dada yetu dada Mariam ambaye ni mmoja katika wahusika wa hapa Omi Culture and Design. Ametudokeza kwamba Omi Culture and Design mwenyewe ametoka kidogo, lakini ametoa ruksa kwamba tunaweza kufanya nao kazi hawa ambao wako chini yake, na kazi inaendelea kama hivi ambavyo tunaendelea. Nikukumbushe tu kwamba kipindi cha Sauti ya Vijana hukujia kila siku ya Jumatatu saa 4 kamili za usiku, lakini pia tunapatikana siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi, saa 8 kamili mchana pamoja na saa 12 za jioni. Huko unaweza ukatupata, hususan kwa wewe ambaye unatumia kingamuzi cha Star Times, tena cha kawaida kabisa kwa maana ya kingamuzi cha antena, unatupata katika nambari ya 456. Ukifika hapo basi utatupata moja kwa moja IBN TV Africa, tukiwa tunakuletea vitu vizuri kabisa kama kipindi hiki maridhawa, kipindi cha Sauti ya Vijana. Endelea kuwa nasi. Dada Mariam, huwa tunaona kwa mfano kwenye yale maukumbi ya harusi watu wanapeleka kule nakshi nakshi za maua, wanakwenda kupamba pamba.
Ndio.
Nyinyi huduma hii pia mnaifanya au la?
Hiyo pia tunaifanya.
Ndio. Kwa hivyo mtu akiwa na harusi yake, amechukua ukumbi wake, anataka upambwe, uwe unapendeza kwa maua, nakshi nakshi za ndege, wanyama na kadhalika, pia mnafanya hiyo huduma?
Pia tunafanya hiyo.
Ndio.
Na sio kwenye maukumbi tu, hata makanisani pia tunafanya.
Ndio. Ndio. Aha. Na mimi nasisitiza sana katika upande wa gharama kwa sababu unajua kawaida sisi wa Tanzania tukiona kitu kizuri sana huwa tunaogopa hata kuuliza bei. Sasa bwana wewe unaenda kuuliza tausi yule pale, utaambiwa 500,000 yule, utaambiwa milioni yule. Lakini kumbe ukiuliza unaambiwa bwana huyu unampata kwa 50,000, kwa 60,000, kwa 100,000 ambayo pia ulikuwa nayo mfukoni muda huo na unamhitaji.
Ndio.
Sasa mimi ningependa pia uhakikishie watazamaji kuhusiana na mazuri ambayo mnayo kacha hapa Omi Culture and Design, lakini pia kwamba hakuna wasiwasi, tusiogope.
Ndio.
Mimi nawahakikishia watazamaji kwamba wasiogope, tunawakaribisha sana.
Ndio.
Yaani wasiwe na hofu, kwa sababu hapa nishawaambia kwamba hapa kuna vitu vya hali ya chini, hali ya katikati na mwenye hali ya juu zaidi.
Ndio.
Kwa mtu afike, na unaweza ukafika hapa ukaona kwamba labda hiki kitu cha kutumia mtu wa juu.
Ndio.
Hapana, sisi tutaongea na wewe na tutaambizana na wewe vizuri tu, na hicho kitu utakipata kwa hali yako uliokuwa nayo.
Ndio. Kuna masuala ya paving labda. Je, nayo mnahusika nayo hapa?
Pia tunahusika nayo.
Aha.
Tunahusika nayo.
Ndio. Asante sana. Nafikiri tutaendelea na mazungumzo yetu pengine kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa tulikukuta unafanya fanya kazi, tukuache kwanza uendelee kufanya kazi, halafu tutazungumza tena.
Sawa. Sawa, nashukuru sana.
Naam.
Swimming pool yetu ili mradi iendelee kuwa imara na iendelee kuwa safi zaidi, lazima ifanyiwe usafi. Na ni kama hivi hapa ninavyofanya usafi, nikishamaliza kufanya usafi hapa nabadilisha maji, tunaweka maji mengine masafi ili maji ilete muonekano mzuri. Sawa. Namwambia mtazamaji kwamba yani unatakiwa usafishe vizuri, na unaweza ukaweka maji humu ndani labda ya wiki tu, kama sio wiki basi wiki hata na nusu au wiki mbili, yasizidi, kwa sababu yakizidi yakiharibika yanatoa muonekano. Unaweza ukaona kama labda muonekano wake ni mbaya, kumbe wewe mwenyewe ndio umeharibu kwa sababu umeweka maji muda mrefu. Basi hapa natoa maji yangu haya, ili mradi nikishatoa haya maji niweke maji mengine masafi. Kisha tunamwaga. Tukishamwaga tunamwaga hata humu, kwa sababu ukoka pia unatakiwa upate maji. Ukikosa maji ukoka lazima utanywea, ukinywea unapoteza mwelekeo. Swimming yetu kama mnavyoiona jinsi ilivyopendeza, ina mapambo ya kila aina, na hapa bado mingine hatujaweka kwa sababu pia humu kunatakiwa kuwekwe vitu, kuwekwe maua, kutawekwa vitu vingi vingi. Ili pia ni bomba la maji, kwa sababu ukishaweka maji hapa yanakuwa yanateremka, inaweka urembo mzuri zaidi. Pia tunawekaga na wanyama, kama mfano labda hapa kuna kobe, kobe ni huyu. Pia kuna samaki ni huyu hapa. Kwa tunawekaga vitu vingi kutokana na mteja mwenyewe anavyopenda. Mteja anaweza akataka vitu vingi, akataka labda tumwekee ni wanyama wanyama, tumwekee maua au la tumwekee vyungu huku juu. Pia yote hayo yanawezekana.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha awali kwamba leo tuko katika eneo hili la Kitunda na tuko hapa na ndugu zetu hawa wa Omi Culture and Design. Ni vijana ambao wajasiriamali, lakini wao wamejikita zaidi katika masuala ya ubunifu na vitu vingi hapa, kama ambavyo tumetoka kuzungumza na dada yetu, japo tutarejea tena naye, lakini hapa tumekutana na kaka katika kipengele kingine kabisa ambapo yeye atatueleza katika eneo hili la Omi Culture and Design anashughulika na nini. Kaka, kwanza pole na kazi bwana.
Asante.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Santos Juvenal.
Naam, De Santos, hapa Omi Culture and Design unashughulika na nini zaidi?
Nashughulika na utengenezaji wa vyungu
Aha, utengenezaji wa vyungu. Sasa tukizungumza kuhusu vyungu, ni vyungu vya kuwekea maua au vya kupikia pengine nyumbani?
vya kuwekea maua.
Vya kuwekea maua. Na uko hapa kwa muda gani, De Santos?
Nimekuja tu kwa muda kufanya kazi naondoka.
Aha, kwa hivyo wewe unakuja tu kwa maana utaalamu au ubunifu huu, ufundi wa kutengeneza vyungu umejifunza hapa hapa au umekuja nao kutoka ulikotoka?
Nimejifunza hapa hapa Dar es Salaam.
Aha, hapa hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa maana ya hapa Omi Culture and Design au sio hapa?
Sio hapa.
Ulikuwa unajua kabla ya hapo? Labda kwa nini uliamua kujikita zaidi katika utengenezaji wa vyungu vya maua na labda ukutaka kwenda gereji au ukutaka kwenda useremara?
Ni nini tu nimeona Sababu wajomba zangu wanafanya kazi hizo, nimeona mimi nijiingize kwenye kazi hizo hizo, kufanya fani hizo hizo.
Ndio. Na vipi katika maslahi, katika masuala ya kipesa huku kuzuri zaidi?
Vizuri kidogo alhamdulillah.
Kwa hivyo unatuhamasisha kwamba tuje wote huku au?
Nyinyi tu hapo.
Maana na mimi nataka nijifunze bana kutengeneza chungu. Kwa mfano kama nikija leo unifundishe kutengeneza chungu kama hiki, ninaweza nikajua kwa muda gani?
Inategemea ndani ya wiki mbili, wiki moja naweza.
Aha. Na kwa siku wewe hapa unatengeneza vyungu vingapi?
15.
15. Ni vingi sana. Labda vitu gani vya msingi nikitaka kutengeneza chungu natakiwa niwe navyo?
Unabidi uwe nayo labda mifuko hizi cover, hizi koa hizo, mwiko. Kwa hiyo utakuwa ufundi wako tayari ushakamilika.
Aha. Naona na kama simenti hapa, labda hii mpaka mnagandisha inakuwa kuwaje? Na inaweza ikatokea labda chungu kimoja utatutengenezea kwa mfano kama hiki. Yaani utaanza mwanzo kabisa, utakuwa unatuelezea kwamba bwana hapa natengeneza mfuko, labda huu mfuko navesha kitu fulani kitu fulani. Hii inawezekana?
Inawezekana.
Kwa hivyo tu mtazamaji wangu atarajie kuona namna chungu kinavyotengenezwa hapa.
Yes.
Naam, na hivi viungu mtazamaji unaweza kumhakikishia uimara wake kwa namna gani?
Uimara wake unakuwa ni wa kudumu. Na ukitengeneza kitakuwa ni cha kudumu yani.
Kwa hiyo asiwe na wasiwasi.
Siwe na wasiwasi.
Na labda chungu kama hiki nikikihitaji nakipata kwa shingapi?
Hiki unapata kwa 20,000
20,000. Hapo bila maua.
bila maua
Maua unapata kwa bei yake.
kwa bei yake. Yes.
Aha, Omi Culture and Design tunaona mna vitu vingi sana hapa. Labda kama nikihitaji nyumbani kwangu mkanitengenezee maua, hii huduma mnaifanya?
Yes.
Ndio.
Naifanya.
Na labda hiyo huduma baada labda ya kutengeneza bustani yangu ile pale, ni nyinyi ndio mnaiendeleza mpaka inafikia hatua ile mzuri, au nyinyi kazi yenu ni kidesign, basi masuala mengine labda kuweka mbolea nini na nini ni juu yangu mimi au juu ya mteja, au kila kitu mnakifanya nyinyi?
Si kazi yetu kudesign, kwa hiyo inategemea kama mtu atakuwa anahitaji kuja kuiendeleza ni wewe mwenyewe.
Maelewano sasa.
Maelewano. Yes.
Asante sana. Lakini watu wengi wamekuwa wakiogopa ogopa bwana, kitu wakikiona kizuri namna hii naona wanaogopa ogopa, kumbe wasiogope bwana.
Ni vitu vya kawaida tu.
Naam, labda changamoto ambazo De Santos unazipata katika shughuli yako ya kila siku, kuna changamoto yoyote? Kuna uzito wote, ugumu wote?
Hamna.
Hamna ugumu, mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Ndio. Sasa wako vijana kama wewe ambao sasa hivi wanakuangalia, naona na wanasema mimi bwana siwezi kwenda pale Omi Culture and Design nikashikeshike matope bwana. Mimi bwana nimesoma soma bwana. Lakini anakaa kwa baba, anakaa kwa mama, anasubiri mama aende kazini, baba aende kazini ndo ale. Na yeye ni kijana kama wewe. Unamshauri nini kijana huyo?
Nachomshauri mimi ndo kama hivyo, ajiingize kwenye fani hizi kama ndo hivyo.
Ajishughulishe.
Ajishughulishe.
Asikaekae barabarani, asimsubiri baba wala mama na wala asikabekabe huko.
Mwisho wa siku utaingiwa na tamaa na vitu vya watu ndo kama hivyo.
Labda De Santos, matarajio yako ni nini? Kubaki kwenye maua, kwenye viungu vya maua, au una matarajio zaidi ya hapa?
Sasa hapo inategemea mbele ya safari kwenda kuwaje.
Mbele ya safari tutajuana.
Yes.
Lakini sasa hivi hiki ndio kilichopo. Haya, mimi nikushukuru sana, lakini kwa kuwa umeniahidi kwamba utatutengenezea hapa kitu fulani, basi nikupe sasa nafasi, lakini nitakuwa pia naomba kila hatua tutakuwa tunamfahamisha mtazamaji kwamba ili tupate chungu chetu tunaanza na hivi, tunaona tunakuja hivi mpaka tunakamilisha, si ndio?
Poa.
Asante.
Ndugu watazamaji, chungu chetu ni kama hivi hapa, kinaandaliwa kwa staili hii hapa. Unakuwa na mfuko kama hivi, unajaza mchanga, unapata shape ya umbo kama hii. Kisha hapo utachukua koa kama hii, utaveshea hivi, inakuwa staili hii hapo. Ili kuipata mudi ya chungu yenyewe, ndio unachukua udongo namna hii, unachapia kama hivi.
Aha, kwa hiyo De Santos hapo hizo ndo hatua za kuweza kutengeneza chungu chetu, si ndio? Aha. Kwa hiyo kwa namna hii kama hivi ndio umesema kama unaweza ukatengeneza viungu kama 15 kwa siku. Ehe. Sasa hivi viungu naona kama hapa nikiangalia vinakuwa vya design tofauti tofauti. Labda kuna majina yake au aina zake hivi viungu au vipi?
Unapoona nini tu hamna majina yake.
Ila design tu.
Unaweka tofauti tofauti.
Aha. Kwa hiyo namna unapata chungu kutokana na unavyoshona kile mfuko wako. Kwa maana mfuko ndio chungu chenyewe hicho. Ukikosea kwenye mfuko kila kitu umekosea.
Mfuko na
Na inachukua muda gani kukauka sasa?
kauka nachukua ndani ya lisali moja.
Aha. Asante sana. Basi mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kazi njema.
Asante.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, hapo nilikuwa na ndugu yangu huyu De Santos ambaye ni fundi nguli kabisa wa kutengeneza hivi viungu vya kuhifadhia maua kama ambavyo amezungumza na ametuonyesha zile hatua ambazo ili uweze kukipata chungu unaanza anzaje au unapitia hatua gani. Tunaendelea kuwa nawe, lakini kwa bahati mzuri hapa wakati tunaendelea na kazi yetu amekuja hapa mteja ambaye amehitaji kununua bidhaa kutoka katika eneo hili na tumemuomba tuongee naye na ametukubalia. Tutataka kujua kwamba labda amekuja kununua kitu gani na pengine kwa nini ameamua kuja kununua hapa na hajaenda kununua mahali pengine, atatueleza. Basi De Santos, mimi nikushukuru sana na nikuachie uendelee na kazi. Asante. Ndugu, kwanza pole na kazi.
Asante kabisa.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Peter Joachim au Big Tosh artist.
Asante. Mimi napenda nikuite Bigi. Bigi, tumekuja hapa Omi Culture and Design na tumekuta mnafanya kazi. Kazi zenu kwa kweli ni mzuri na zinajionyesha zenyewe namna ambavyo vitu vinapendeza. Hii ni kwanza kabisa tuwape hongera kwa utunzaji mzuri wa mazingira. Ndio, ndio.
Asante kabisa.
Bigi, wewe hapa unashughulika na nini?
Mimi ni fundi wa design wa viungu vya maua.
Aha, wewe hapa ni fundi wa kudesign viungu vya maua. Sasa Bigi, hivi viungu tunaviona viko vya aina mbalimbali, kuna vifupi, kuna virefu. Hii inatokana na nini pengine?
Huo ni ubunifu tu ambao tunautumia kwa cover maalum za special tunatengeneza na tuna design kwa kila chungu ambacho unachokihitaji mteja tunakudesignia.
Aha. Na Bigi, uko hapa kwa muda gani?
Mimi hapa nina muda kama huu kama mwaka wa 11.
Mwaka wa 11 unapiga kazi hii. Bigi, umeshakuwa mtaalamu sasa.
Kweli kabisa.
Naam. Kwa hivyo mtu akitaka aina yoyote ya chungu hapa Bigi, una uwezo wa kumtengenezea.
Kweli kabisa.
Kwa siku unatengeneza vingapi?
Kwa siku natengeneza viungo 15 mpaka 20.
15 mpaka 20. Na pengine ugumu gani, changamoto gani unapitia katika utengenezaji wa viungu?
Changamoto ni za kawaida tu katika utendaji wa kazi. Zipo. Lakini kwa kwetu sisi tunaona ndo majukumu ambayo inabidi tupambane nayo hivyo hivyo.
Na ndio fursa hiyo.
Fursa tuliokuwa nayo ndio hiyo, inabidi tunapambana tu.
Bigi, kuna watu ambao hawapendi kujishughulisha na vitu vidogo vidogo au shughuli zozote zile, pengine hasa vijana, unawaambia nini?
Sisi tunawashauri tu wajitume, wapambane kama sisi tunavyopambana. Kukaa nyumbani haipendezi. Inabidi ujitume. Ukiwa kijana yoyote lazima ujitume ili upate maslahi yako ya baadaye kuendeleza katika maisha yako.
Na hapa nyinyi mnapokea labda wanafunzi wakitaka kuja kujifunza shughuli zinazoendelea hapa, mnawapokea?
Wanafunzi ndio tunaweza tukapokea kwa makubaliano tu. Akilizika tunampa utaratibu wa kazi unatakiwa ufanye hivi, tunampokea bila tatizo lolote.
Na pengine ukimpata mwanafunzi ambaye kidogo mzito kama mimi, unataka unifundishe hapa, nitaweza kujua utengenezaji wa vyungu kwa muda gani labda?
Yaani kwa maximum ndani ya wiki 2, wiki 3 tayari unakuwa tayari ushaanza kujua.
Kwa hivyo sio kazi kubwa sana.
Kubwa sana.
Labda vitu gani vya msingi mwanafunzi anatakiwa avizingatie hasa wakati wa kufundishwa?
Matiria ambayo anatakiwa akishafika, anatakiwa utafute mchanga, utafute simenti na ada ya malipo ya kiingilio kama cha utendaji wa kazi katika mafunzo.
Okay. Baada ya hapo anaweza kuanza tofauti labda na vyungu, utengenezaji wa vyungu, hapa anaweza akajifunza kitu gani kingine mwanafunzi?
Kama hivyo kudesign garden, kujua jinsi maua yanaoteshwaje, ili linakuwa hivi, mbolea, utiaji wa mbolea katika maua, unajifunza mambo mengi tu.
Basi mimi nikushukuru sana Bigi, na pia nikutakie kazi njema.
Haya, asante sana, nami nashukuru.
Asante. Na mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, unaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Sauti ya Vijana. Ni kukumbushe tu kwamba kipindi hiki cha Sauti ya Vijana kinakujia kwako kila siku ya Jumatatu inapotimia saa 4 kamili za usiku, lakini marejeo ni siku kama ya Jumanne na siku hiyo ni saa 4 kamili, saa 8 za mchana, lakini pia ni saa 12 jioni. Sehemu hizo zote au masaa hayo yote utaweza kuendelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na hususan wewe ambaye unatumia kingamuzi cha Star Times, tena cha antena ya kawaida kabisa, huko unatupata kwa chaneli nambari 456. Hapo utatupata na utaweza kufuatilia vipindi vyetu, vipindi murwa vinavyoruka kutoka hapa IBN TV Africa, vikiwepo pia vipindi vya kukuburudisha lakini kukuelimisha na kadhalika. Sisi IBN TV Africa kama kawaida tumekuja leo hapa eneo la Kitunda, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na tumekutana na ndugu zetu hawa Omi Culture and Design. Hawa ni wabunifu wa shughuli mbalimbali, hususan shughuli za bustani kama ambavyo mtazamaji unaweza kujionea hapa. Vitu ni vingi sana, vizuri kabisa katika gadeni hii ambapo hawa ndugu zetu wana kazi kubwa kabisa, si tu kwa ajili ya kuweza kutengeneza design hivi, lakini pia wanachukua nafasi nyingine mzuri ya kuweza kuweka mazingira kuwa safi. Kwa hivyo kama una eneo lako ambalo unaona kwamba lipo tu limesinzia sinzia, basi Omi Culture and Design watakuja na wakaweza kukuelekeza, pia kukushauri kwamba hapa bwana tunaweza tukakutengenezea maua ya aina fulani, na wakahudumia maua hayo kwa maelewano yenu nyinyi wenyewe, na hatimaye nyumba ikawa imependeza vizuri kabisa, badala ya kuacha tu eneo hilo likawa linaendelea kutoa vumbi, ambapo pia maua kama hivi swimming pool ni vitu ambavyo vinaweza vikapendezesha nyumba, lakini watoto pia wakaweza kunawiri, kwa sababu maua au kijani kibichi kinasaidia pia kuweka akili iwe vizuri kabisa kwa kuangalia angalia vitu kama vile, basi ni akili inakuwa katika burudani yake. Endelea kutufuatilia. Dada Mariam, tukiwa tunamalizia malizia kipindi chetu hiki, hapa tulipo tumekaa kwenye kichuguu hiki kizuri sana.
Ndio.
Kwanza nataka umfahamishe mtazamaji wangu, mmefanya fanyaje kukitengeneza hiki kichuguu na hatimaye kileleni pale? Kwanza huu ni mlima Kilimanjaro au ni nini? Naam.
Huu tunaweza tukauita kwa majina yote.
Ndio.
Tunaweza tukauita kama kichuguu, na ukipenda unaweza ukauita pia kilima cha nani, mlima Kilimanjaro.
Ni nembo ya mlima huo.
Pia yote inapendeza.
Ndio. Na me design na vitu gani hapa? Labda ni mawe au ni nini?
Hapa tumedesign na mawe, alafu baada ya mawe tukaweka udongo, alafu ndo tukapanda ukoka huko.
Ndio. Aha. Hatimaye tukapata mlima wenye kijani kibichi. Sasa dada Mariam, hii garden yenu namna ambavyo ipo imependeza hivi, labda wameshawahi kutokea watu wakawaomba wafanye shughuli yao hapa, labda shughuli za kuzaliwa kwa maana ya birthday au shughuli za harusi, au saa nyingine hata hawa wenzetu wa sanaa za miziki Huwa wanapenda mandhari kama hii kwa ajili ya kufanyia shughuli kama hizo.
Ndio. Ndio,
Huwa inatokea fursa hizo?
ndio. Huwa wanatokea wengi sana, huwa wanatokea wengi, wanatokea wengi waimba mziki, wanatokea wanaokuwa na maharusi, kwamba wanakuja eneo zuri hili hapa, wanakuja kwa sababu ya kupiga picha.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Huwa wanatokea wengi sana.
Aha, na mnawaruhusu kwa maelewano yenu.
Tunawaruhusu kwa maelewano yetu.
Ndio, ndio, ndio. Na hapa kwenye hivi vyungu tumeongea na wale wataalamu wanaotengeneza vyungu, na hivi vyungu naona viko katika kila design.
Eh, ndio.
Kwa hivyo kutokana na aina mbalimbali ya vyungu ndivyo inavyoendana na gharama zake, au vyote gharama ni moja?
Yeah. Mm. Hapana, hapa kila chungu kina gharama yake.
Mm. Ndio.
Eh.
Aha, kwa hiyo kutokana na vile ambavyo labda Dada Mariam, wewe kwa uzoefu wako huko hapa muda mrefu kidogo, haya maua yanatumia aina za mbolea za kufanana?
Mm. Ndio.
Manake tuna samadi, tuna mbolea za maji, za nini, za chumvi chumvi zile.
Mm. Ndio.
Labda nyinyi mnashauri bustani zitumiwe mbolea za aina gani?
Mm.
Samadi labda au hata zile mbolea za chumvi chumvi?
Mm. Huwa tunatumia zote lakini kwa muda maalum, kwamba kuna muda tunaweka ile ya chumvi na kuna muda tunaweka ile nyingine.
Ndio. Mm. Aha. Na pengine haya maua pia yanatofautiana makuzi yake kutokana na aina ya umwagiliaji, labda mengine anataka maji mengi, mengine hayataki maji mengi ama la.
Eh. Mm. Eh. Ni kweli kuna mengine yanataka maji na kuna mengine hayataki maji kabisa na kuna mengine yanataka maji kidogo sana.
Mm. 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 Ndio, ndio, ndio.
Eh.
Aha. Kwa hivyo vyote hivi ni miongoni mwa ushauri ambao mnampatia mteja.
Ndio.
Lakini katika pitapita yangu hapa sijaona aina yoyote ya mti wenye matunda. Labda mnaogopa watoto watavamia mkiweka matunda hapa?
Hapana.
Mm.
Unajua kila eneo lina fashion yake.
Ndio.
Kama eneo letu hili la garden hapa tunaweka maua ya mapambo, lakini mtu ukihitaji maua ya matunda pia yapo.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna michungwa, ndio, ehe, mche kama mche na anaenda anapanda nyumbani kwake.
Aha. Mnayo hapa. Kwa hivyo mtu ananunua mche kama mche. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Tuna michungwa, tuna miembe, tuna mipera, tuna miti ya kimvuli, yani tuna miti ya kila aina.
Mm. Mm. Mipera. Aha. Ndio. Ya kila aina.
Ehe, lakini hapa garden, kwa sababu garden inatakiwa kwamba yani miti ya matunda ikae peke yake na garden inatakiwa maua ya peke yake.
Mm. Ndio. Peke yake. Ndio.
Huwezi kuchanganya maua ya garden ukaweka maua ya matunda.
Ah.
Hiyo ni vitu viwili tofauti.
Aha. Utakuwa unachanganya hapo vitu.
Yeah.
Mi basi nilifikiri labda mnaogopa watoto, maana watoto wakiona maembe basi watajongea jongea hapo, wataanza aha.
Hapana.
Lakini kumbe miti yote ya matunda mnayo.
Hapana. Ehe, miti ya matunda yote tunayo na ipo sehemu yake.
Mm. Ndio.
Na maua pia yapo sehemu yake. Na kwa hapa garden lazima yakae maua, yasikae matunda, kwa sababu matunda yanakaa sehemu yake.
Mm. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Eh,
Asante sana. Mimi Dada Mariam ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi muda wote huu, lakini pengine kabla tu hatujakamilisha kipindi chetu hiki, ulikuwa na ushauri gani kwa kina dada kama wewe ambao kwa namna moja ama nyingine badala ya kujishughulisha kama ambavyo wewe umeamua kujishughulisha hapa na Omid Culture and Design, basi wao wanakuwa na matendo ambayo sio mazuri, matendo ambayo hayaendani na utamaduni wetu wa Kiafrika, pengine wanafanya vitu ambavyo havitakiwi katika jamii yetu ya Kiafrika.
ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unawashauri nini akina dada hao?
Mm. Mimi nawashauri wakina dada wenzangu wasikae kubweteka.
Mm.
Fursa zipo nyingi.
Ndio.
Fursa zipo nyingi sana, mambo yapo mengi ya kufanya.
Mm.
Ni bora watafute kitu cha kufanya kuliko wafanye mambo yalokuwa sio.
Mm. Ni kweli kabisa. Aha. Mimi ni kushukuru sana, na pengine akina dada popote ambapo watakuwa wanaendelea kutufuatilia watachukua kauli hiyo na watachukua nasaha zako kwamba wasihangaike bali waamue tu kujishughulisha kama ambavyo wewe umeamua kujituma katika upande wa kudesign bustani.
Ndio. Ndio. Mm. Kujituma.
Leo hii Dada Mariam, Mimi nikikuhitaji ukanitengenezee bustani yangu, utanitengenezea na hatimaye utapata riziki yako kwa njia mzuri kabisa, tena ya halali, tofauti na wale ambao wanataka maisha tunasema ya shortcut ambayo hayapendezi.
Ndio. Nitakutengenezea. Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mimi nikushukuru sana dada Mariam.
Nashukuru sana, karibuni sana, karibuni sana kazini kwetu.
Naam. Naam. Ndio.
Yaani tunashukuru sana sana na tunawakaribisha sana.
Naam. Lakini asante, ulituahidi kama ungeweza kutuachia namba za simu, pengine mtazamaji angependa kufanya kazi na nyinyi, labda anahitaji kitu fulani hapa, namba za simu pengine za ofisi ungeweza kuziacha hapa.
Ndio. Pia naweza nikaziacha, ila namba mmoja tu ndio nilikuwa nimekariri.
Ndio. Sawa.
Namba 06 99 58 33 19.
Naam, irudie.
06 99 58 33 19.
Asante. Kwa hivyo mtu akiwapigieni hapo mtampa maelekezo ya kufika hapa na namna ya kuweza kufanya kazi na nyinyi.
Tunampa maelekezo ya kufika.
Kama anahitaji labda kitu chochote, mtakuwa mmemsaidia.
Ndio. Ndio.
Basi sisi tunashukuru sana.
Sawa.
Asante.
Nashukuru.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, tunaambiwa kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hapa ndipo tunapohitimisha kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana. Kumbuka leo katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana tulitembelea katika eneo hili la Kitunda, mahali ambapo kuna bustani hii ambayo inamilikiwa na ndugu zetu hawa Omi Design and au Omi Culture and Design. Ni wabunifu wa masala mbalimbali hususan ya majumbani. Huko majumbani wanaweka mapambo ya majumbani, lakini wanaweka pia paving majumbani na vitu vingi ambavyo wanavifanya wao kama Omi Culture and Design. Lakini pia kwa bahati mbaya tumedokezwa tu kwamba mwenyewe mhusika mkuu kwa siku hii ya leo hakuwepo katika eneo hili kwani aliwaacha vijana wake, lakini kwa namna moja ama nyingine tumeshapata maelekezo ya kina kutoka kwa vijana wake Omi Culture and Design. Basi ulikuwa nami Mujahid Rashid katika kipindi hiki, lakini pia nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Igaisapo. Kwa niaba yake na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki kuwa hewani, tunawashukuru sana na tunawatakia pia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kuruka kutoka hapa IBN TV Africa. Asante na kwaheri.